A world where sound creates life.
Mambo Mseto.
In a place where life must be unique.
Radio Citizen. Radio Citizen.
There can be only one. One name.
Willy M. Tuva.
Yo, ni mambo mseto. Eyo, ni Bahati tena, wananiita mtoto wa mama, na unasikiliza Mambo Mseto na mzazi William T na DJ Flash on Radio Citizen, chemi chemi ya ukweli. Ra!
Right, round hii hapa ikiwa ndo round ya tatu na ya mwisho ya mpango wa mambo mseto. Kwenye line ya simu nipo na kakangu hapa, nimesema tu mafanzo wake lazima niwape nafasi pia kuweza kumsikia huyu jamaa popote pale alipo, anatuambia yuko wapi, anafanya nini. Mambo vipi Bahati?
Poa sana mzazi.
Uko maeneo ya wapi?
Niko maeneo ya Molo constituency.
Unafanya kitu gani Molo?
Nimeitwa kufanya ni kama career talk ya wanafunzi wa hii constituency.
Aha, kwa hivyo Bahati pia unafanya career talk.
Yes. Unajua ukiwa role model kwa society unaitwa kwingi ku inspire kufanya nini unajua?
Aha.
Yes, sababu hao mashabiki wa leo, hao wanafunzi ndio kesho wanakuwa ma CEO na nini na nini, kwa hivyo ni kuwa encourage.
Okay.
Kwa hivyo nilikuwa nimeitwa na county na constituency kwa mambo ya kushare story yangu, journey yangu ya maisha hadi mahali niko sasa kama Bahati.
Alright. Naam. Okay, pia umezungumza kuhusiana na mafanikio yako, unazungumza kuhusiana na familia yako na vitu kama hivyo hapo.
Yeah. Yes.
Sasa kuna huyu kijana ambaye anakusikiza sasa hivi Bahati, labda sio mwanafunzi huko but anaweza learn kitu kutoka kwako sasa hivi. Huyu kijana ambaye anakusikiza, just one advice ambao labda unaenda kushare nao hao wanafunzi wa huko Molo, but ungependa pia kushare naye. Just one simple message ni gani?
Cha kwanza au cha muhimu zaidi ni kuweka Mungu mbele na kila opportunity ambayo umepewa kwa maisha una give it your best. It doesn't matter the challenges, the life na nini, sababu unajua maisha usipokuwa tested hauwezi come out as the best. Lazima ukuwe tested. Unajua upitie changamoto kama ni kwa masomo, kama ni kwa biashara, kama ni kwa career yoyote, lazima sababu it shapes you to be a better person ambayo ata inspire society kesho au kesho kutwa.
Alright, ujumbe mzuri sana. Naona mtoto wako sasa ameanza kutembea.
Heaven.
Heaven ameanza kutembea sasa.
Watoto wangu wote wanatembea.
Lakini huyu wa mwisho ndio naona ameanza kutembea sasa, anakimbia hata. Unaweza kumbuka maneno yake ya kwanza baada ya kuzaliwa? Baada ya kuanza kujua kuongea, I mean.
Of course, kitu ambacho word ya kwanza ambayo alisema baba.
Acha wewe bana, unajipenda Bahati. Bahati unajipenda.
Alisema baba.
Alisema mama ama alisema baba?
Baba. Baba.
How close unatumia muda wako vipi na Heaven?
Najaribu sana, siwezi sema niko perfect au nimempea the right time ambayo anahitaji, lakini najaribu sana sababu ya kazi, unajua na travel sana sababu ya kuperform, kuongea na vijana na nini na nini. Kwa hivyo najaribu sana ni create the best time naweza.
Aha.
Yes, kama sasa hivi nilitoka kama amelala, najitahidi nirudi kabla hajalala tena.
Aha. Okay, sasa mamake pia naye hajambo?
Yuko poa sana, amekuwa vizuri.
Aha.
Pia brand wise amegrow sana.
Aha. Ukisema brand wise unamaanisha
Anakuwa maarufu zaidi.
nini ukisema amekuwa maarufu zaidi, brand yake imeongezeka, imekuwa kubwa? Kivipi?
Unajua anakuwa maarufu, followers wanapanda Instagram, so ako sawa.
Kwa sababu ya kutajatajwa, kwa sababu watu walimtaja sana.
Mke wa Bahati, anatajwa sana. Unajua kutajwa pia nini thamani inaongezeka.
Inajenga. So yeye alifurahia alipoona kwamba anataja taja na hawa wasanii ambao walikuwa wanamuongea ongea.
Of course afurahii, lakini unajua pia lazima ajue mahali yako kwa society atatajwa, sababu yeye ana nyimbo. Kwa hivyo akiona msanii ame take side yake aanze kumtaja na yeye si mwimbaji, anajua anafanya kitu cha maana kwa society.
Kwa hivyo yeye reaction yake baada ya kutaja taja sana, did she alikuwa depressed labda?
Unaelewa? No.
Hakujali sababu anajua hivyo ndio maisha, hivyo ndio maisha. Alafu wengine wao wanamtaja alikuwa unajua kama mtu ana kwa maisha anajua ameitwa fanye nini. Huwa unajua hiyo ni kitu inapita uende kwa level nyingine hivyo.
Aha, kwa hivyo saizi uko poa, mambo yako fresh.
Yes. Ya kupoa sana, amepewa ubalozi kampuni mbili sasa hivi.
Hebu tueleze. Amepewa Diana amepewa ubalozi wa
Sasa hivi ana wa mworks.com ambayo ina deal na wafanyikazi Kenya, na hiyo ingine ni ya mafuta fulani ambayo tuta reveal sasa hivi.
Ah, kwa hivyo licha ya kwamba watu walimuongea vibaya hazikuzuia baraka za deals kuja.
Yes. Unajua ukweli, Mungu ndio huwa na ukweli na Mungu ndio huwa anashikilia baraka. Kwa hivyo cha muhimu zaidi hata alinishangaza sana ni kunyamaza. Siku expect, sababu unajua yeye ni mtu ambaye vitu vingine alishtukia hata ajui vijui.
Aha.
Kwa hivyo
Hakumwaga chozi.
na hakumind.
Hakumwaga chozi kabisa kuhusiana na story.
Na alisema, you know, when you mention me it means I'm more famous. Hiyo unajua siku zote kwa maisha huwa unajaribu kugusa mtu ambaye ni maarufu kukuliko.
Mpatie Alright, mimi namtakia tu pongezi, mwambie tunamwambia pongezi sana kwa kuweza kupewa ubalozi Diana, na pia pongezi kwa kuweza kulea mtoto vizuri.
Yeah.
Sasa utaendelea kulea wasanii wewe mwenyewe kama Bahati baada ya wale wasanii wako wote kutoka?
Lazima hicho mimi unajua kwangu niliitwa kufanya hivyo, kusaidia. Yes, kwa hivyo na kwa kila kitu ambacho Mungu amekuita anakupea jaribu, lazima ujaribiwe. Lakini ukijaribiwa unakuwa even more stronger. Mungu anakupea more grace. Na hisi pia ni kama amenipea more finances pia ya kusupport even more people.
Aha. Kwa hivyo siku hizi Bahati,
Kwa hivyo nasubiri tu aniambie nani next.
aha, kwa hivyo pesa zimeingia, ziko vizuri.
Nasubiri alete mtu. Unajua ukiwa na Mungu yani maneno yani maneno hayapunguzi kitu.
Okay.
Yes, ukiwa na Mungu yeye anafungua njia.
Nafurahia baraka zako. Nafurahia baraka zako. Sasa basi tukimalizia malizia EMB Records vipi?
Iko inaitwa EMB Entertainment sababu inasaidia watu wengi, si wasanii tu, inasaidia pia watu.
Aha. Aha.
Kuna project tunaanza ya kusaidia watoto ambao wako ni kama walemavu, na ni sasa ni full, ni kama entertainment house.
Aha.
Alafu pia na good news kuwa tumekuwa certified as a foundation.
Aha.
Bahati tena is now a foundation. Sasa pia serikali imenipea hiyo uwezo niweze, imenipea go ahead, sasa naweza nikasaidia watu in a more better way sasa as a foundation.
Aha. Kama foundation.
So nimepewa kibali.
Asante sana Bahati. Asante na hongera sana kwa hayo yote. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wako unawaambiaje?
Nashukuru Mungu. Asanteni sana kwanza kwa kunisupport, for the love, na watu ambao wamekuwa wakiniombea kwa hizi times za trial. Najua nilijaribu tu nikae kimya sababu vitu vingine unasubiri Mungu.
Kweli kabisa.
Lakini I feel more blessed.
Okay. Asante. Nimefurahi kuongea nawe Bahati moja kwa moja hapa kwenye Mambo Mseto.
Asante sana, barikiwe.
Barikiwa pia.